Na nimeshangaa kwa vijana wetu wa Kikuyu, sijui mlilogwa na nani, mnarukaruka mkisema hakuna kazi, sijui mnataka nini. Kazi ni ile mlifanya Limuru, hiyo ndio kazi ya kupewa shilingi 400 mwende mkaue viongozi wengine, mkavujavuja gari yake. You are worse than other tribes wale tunataka wakifanya namna hiyo. In fact you are worse, kwa sababu sisi hatujaona Wakikuyu wakitenda Wakikuyu wazao tabia kama hiyo. Even other tribes, they don't fight their leaders or their former leaders, they don't. Lakini vile tuliona vile mlifanya Limuru imenishangaisha sana, na ilikuwa napangwa na watu wengine. Nasikia wengine former minister, nikisikia habari ile iko kijana mmoja anaongozaga vijana, nasikia walikuwa involved kwa hiyo, na wamepangwa kuharibu mikutano yote ya Central. Been used, wewe ni Mkikuyu na unapangwa kuharibu mikutano ya mazishi. If it is politics, it is too far for politics. We can understand that. Lakini mazishi na ile mpango mlikuwa naye, Mungu atawaona. Nasikia alikuwa amelengwa na chuma kwa kichwa, bodyguard yake, unajua nyang'anywa wa bodyguard yote. And if you want to see something where the government is involved, kitu ya kwanza inakuwaga ku withdraw the security, ndio waweze kukufikia. I think that one people can ask themselves. Alinyimwa security zote, he is alone, ili aweze kufikiwa. Na kama namna hiyo ni kuona there can be, itaweza kuwa na mpango ya kuua, kwa sababu nasikia ile chuma ilikuwa imelenga yeye kichwa, isipokuwa ni askari bodyguard yake wale ameajiri wewe mwenyewe alizuia hiyo, na nasikia ameumia, sijui kama ako hospitali. Chuma ilikuwa nalenga former deputy president. Hiyo tabia ni tabia mbaya, na hiyo grupu imepangwa ni ya kuterrorize mikutano yote ya milima. Let me tell whoever want to hear, neither is present or who, we cannot return milima kwa kusikizana na kupendana, kwa kuterrorize hawa, kwa kuua hawa, kwa kutengeneza vijana ya kupiga hawa. It will not work. It can only work on discussion, dialogue, public participation. It can work. That is how many tribes, and especially Kikuyu, they analyze things. Hata kama watu wamekosana, kurudiana ni rahisi watu wakikaa chini na kusema the reason is ABCD. Kwa sababu hata Gachagua si wa kwanza kuweza kutumiliwa. Ukienda mpaka siku ya Kenyatta, ya Moi, ya Saitoti, what happened, ya Kibaki, ya Uhuru, na sasa hii ya Ruto. Hiyo mambo ya kutumiwa madeputy yao inakuwaga namna hiyo. Lakini nchi lazima ifanye nini? Nchi lazima iendelee. Kwa hivyo mimi naomba, na nimezungumza na Gachagua, alikuwa anakuja mazishi ya former DC Mwaura ambaye alikuwa urafiki sana naye, walikuwa wanafanya kazi pamoja. Lakini nimeangalia baada ya hiyo Sunday alikuwa anaenda Molo kwa kanisa ya PCEA. Nimeangalia kwa sababu ya hasira ile wananchi wako naye, na mimi ndio naongozaga amani hapa. I know the mood of the people. Nikaona akikuja hawa vijana wa haya wajaribu kuwa engaged, it will be a big war to the Kenyans. Si kwa youth, kwa kila mtu. It can be a big problem. It can be a bloodshed. The way I'm feeling people wamekasirika kwa sababu hiyo mambo ya Limuru na vile wanaona inaenda. Kwa hivyo ndio mimi nasema tumeomba yeye asimamishe kuja hiyo mazishi, although the arrangement was in high gear. Baada ya hiyo tumesimamisha kwenda Molo kwa PCEA kesho, Sunday, ili tuweke amani isikije ikamwagike damu. Nilisimamia wakati wote wa uchaguzi hapa kuweka amani na hakuna damu ilimwagika, tukafanya uchaguzi kwa njia ya amani. Saa hii tumepata serikali, ndio watu wengine wanataka tumwage damu, na tuko na serikali na tuko na president. So what is the problem? So wananchi wasikie, na nyinyi watu wa media mjaribu kutambaza, tumesimamisha Gachagua kuja kesho kwa hiyo mazishi ya rafiki yake. Ameweka rambirambi na hiyo inatosha. Acha apumzike, Ametoka kwa mambo mengine mazito, tena saa hii tena aende kwa mengine, kwa vijana ambao wametengwa kufanya hiyo kazi. Na hawa vijana wajue watu walikataa mambo yao tangu mwanzo, hawatakagi mambo yao. It's a goons for hire and you don't want that. Na hapa Nakuru kuna mtindo hiyo, kuna wajumbe wana mtindo huo, and let me tell you also their day itafika, kwa sababu wasiokuwa na nguvu, God can revenge for the poor. Saa hii tunataka kukosesha amani maskini ambayo walipiga kura. Sio sisi tulipiga kura peke yetu, wananchi maskini walipiga kura kwa wingi sana na wakachagua serikali, na matarajio yao ya kwanza ilikuwa ni amani, kuwe na amani na mambo mengine yafuate baadaye. Yaweza kukushinda, lakini amani tunajitafutia hapa Rift Valley, hatukutafutiwa na mtu. Tunajitafutia Kenya mzima, hatukutafutiwa na mtu. Kwa hivyo ni masikitiko, lakini mvumilie. Mvumilivu hula mbivu, ndio Mswahili aliyosema. Alafu nikimalizia niongee hiyo mambo nimeona ya Lamu. Sasa tunasema tuko na mambo na tuko na serikali, tuko na kamati ya bunge ya cohesion, tuko na department ya cohesion ambayo imechaguliwa, iko na machairman na nini. Once I was in the parliament, nilikuwa kwa kamati ya cohesion na tulikuwa naenda kwa cohesion kuzungumzia, and walikuwa na shout sana kitu ikifanyika kidogo, wana shout. Saa hii mtu ambaye amesimama na kusema ati Wakikuyu wasipigiwe kura na watoke kutoka sehemu fulani, na mumejua hiyo, wangekuwa wameitwa kwa kuulizwa maswali, kwa sababu Lamu ni kwa kabila zote, Nakuru ni kwa kabila zote. Hapa we are about 45 tribes everywhere, na kusema ati makanisa ya Kikristo isijengwe huko. Mi nauliza hao wanaosema namna hiyo, kwa sababu hao ni Waislamu. Waislamu we are friendly, hatuna shida hiyo. Si Waswahili, si wa nini? Hao watu ni wakora, ni wale walikuwa wanafanya trade Shimoni, walikuwa wanabeba Afrika napeleka Shimoni, na wakipeleka Shimoni walikuwa na castrate hawa, ili wakipelekwa Uarabuni wasiende huko ifanyike makosa wazae. Hawa ndio watu wale wanazunguza hawa Waarabu hawa. Hii si Waislamu, hii ni Waarabu. Na hawa Waarabu walikuja on the trade, ni hao walibakia hapa. Wasitukumbushe ile mambo walifanya watu wetu kutoa makende na mambo hiyo yote, wasitukumbushe hiyo maneno. Na hao si wa Kenya. They are claiming what? Kama ulizaliwa na mabaki ile ilibakia baada ya trade ukiwa Mwarabu, unakujia wapi kusema huko ni kwenyu? Tunajua pahali walikuwa wanafanya hiyo kazi yote Shimoni, wanapeleka huko Tanga, wanapeleka wapi huko watu, wanarudi wanapeleka huko Waarabu. Afadhali mzungu ule alifanya hiyo trade, kwa sababu watu ambao walichukua wakapeleka Britain, wakapeleka America, we can see black people kwa sababu they were not castrated. Tunaona hawa wanaendelea na wanazaa na wamekuwa hata wengine wamekuwa president na wengine they are in the leadership ya Trump, ya ile serikali ilikuweko. They have been accepted there and they are working together. Wamefanya intermarrying wote, imekuwa mzuri, lakini hawa wale walipelekwa kwa Waarabu walikuwa na kuwa castrated ili mbegu ya Mwafrika isipatikane. Mkifanya tuanze kukumbuka hiyo, na mimi nauliza watu msome kitabu ya Trade of Slaves. Isikuwe ninaongea, go and buy that book and read. Mimi niliposikia hiyo mambo nienda nikanunua kitabu. Go and buy that book ya Trade of the Slaves. Utaona vile watu wetu walihurumiwa, walifanyiwa. Kwa nini watu wa Mijikenda, wa Giriama na wengine wote wa Mombasa, kwa nini hawana shida? Na ndugu zao wengine hawana shida? They have no problem. Kwa sababu hata hao even now they are actually being used badly. Badly. Na hawa Arabu hawa Mombasa, Waafrika wamefinyiliwa sana na hawa Arabu kwa sababu walifanya barter trade wakapata pesa. Hii ni mazao ya watoto yao wako huku sasa wanaongoza hiyo. We are not claiming that wewe ukiwa uzaliwa hapa wewe you are not Kenyans. No. Lakini wasitukumbushe. Tusome hiyo kitabu ya trade. Vile walikuwa wanatoa watu wetu makende, ndio wakipeleka kwa Arabu, wasiweze kuzaa huko. Don't remind Kenyans hiyo maneno. It's a bad thing. Na cohesion nafikiri inahitaji kuvunjiliwa, because kama ni mtu mwingine, kwanza mtu ya Central alisema hivi, angekuwa polisi na cohesion yote wako huko wakimuita, akajibu huko. Why is the cohesion now?
Why are you favoring you cohesion? You chairman, nao natoka sijui Meru. Eh? Why are you favoring? You cannot call people and say the truth. Natokea usumuze wewe ni mzee. Hakuna kitu kingine unabakisha. You cannot call those people. Lakini kama ingekuwa ni mtu yenyu kutoka Meru pale unatoka na wengine kutoka sehemu nyingine, wangekuwa wameitwa mara moja kwa kuweza kujibu hiyo incitement. It is an incitement of the high level. Na wanafanyaga namna hiyo, baada ya hiyo wanaanza kuchinja watu. Hawa hawa hawa. Eh? Wanaita mandugu yao wengine kutoka nje wapi, wanaanza kuchinja watu. Watu wa Mombasa, hata nyinyi mkondemu hiyo mambo, kwa sababu nyinyi mnajua misikiti imejengwa kila pahali. Si hatuna shida na kanisa ya Waislamu, hatuna shida na watu wajue hii si Waislamu, hii ni majasusi wale walikuja kuuza watu Waarabu. It's not Muslim. Muslim tunakaa nao, hata kwangu hapa Bahati wamejenga karibu kanisa sijui nne. We have no problem with them. In fact, when we are giving food or anything or education, we take a special bursary, special appointment kwa hawa because sio wengi. Na Waislamu si kusema ni Waislamu peke yake, hata Wasomali ama nini. Waislamu ni watu wengi, hata Wakikuyu, nani, kabila zote ni kabila moja ya Kenya na wapiganaji, lakini wanakuja kutuletea mambo ya trade vile walifanyia watu wetu ya slave, wasituletee. Watu wanunue vitabu, msome hiyo mambo ya shida hizo.
Okay, tukimalizia, in your view, where are we headed as a country and your message to the president and the government?
That's a good question. Pahali tunaelekea, mimi nikiwa mzee, nimekuwa siasa mingi tangu siku ya Moi, siku ya Kibaki, siku ya Kibaki, siku ya Uhuru na hii sasa tuko naye. I'm asking the president, this country is going to be in a chaos 2027. Kama chaos itaweza anza sasa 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 vile tumeiona 2027, watu watakufa and you be responsible, kwa sababu you talk about other areas and some other areas, lakini hatuoni ukikanusha mambo kama hiyo imefanyika Lamu. Hata zamani wakati watu walikuwa na chinjwa, I've never seen you going there. So the question have asked me, mimi sioni future yetu ikiwa mzuri. Lazima tubadilishe sisi wote, otherwise itawacha watu wameumia, itawacha watu wamekufa, na hatutaki tukue kama Rwanda. And the majority of the people who die is the poor people. Watu maskini ndio watakufa kwa sababu hawana pahali ya kwenda, hawana kimbilio. Saa hizi isipokuwa ni Mungu ametupea mvua, wana chakula ya kukula, ingekuwa ni shida. But also we are asking the international court, international court, ICC, unataka wakuje hapa, na najua wamekuja wengi sana, wameanza kuzunguka, nimekutana nao wakizunguka. Wasiseme kama wakati hiyo mwingine walisema they relied with human rights. Come by yourself now, because it has happened, it may not happen again. So you may know the people to carry, the people who are inciting others, and they are there. And you need now to start working on that, kwa sababu cohesion ya Kenya imeshindwa. International court tuliambiwa utengeneze hapa, we did not. So international, make sure you are identifying the people who are inciting others. So what you have asked me, I don't see the future to be good, but God is there.